Mwana Has_Billion, video unaoitazama ni video ambayo inamuonesha mrembo Kajala aka Frida wa Kajala ama Frida Masanja, lakini wengi tunamfahamu zaidi kwa jina la Kajala. Ndio majina ambayo tumekuwa tukiyatumia mara nyingi, of course imekuwa ikizoeleka zaidi hivyo, na ndivyo ambavyo pia tumezoea wote kumuita. Sasa unaambiwa bata la Kajala katika moja kati ya hifadhi nzuri hapa nchini Tanzania, aliyesimamia jambo hili mwanzo hadi mwisho ni aliye nyuma ya kamera, ambaye najua wewe na mimi of course tungetamani wote kumfahamu ni nani, lakini oi nione kwamba ninayo hii story kwa undani zaidi uweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea. E bwana, kabla hujafanya hivyo, kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV na bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja tukalitazame hili bata la Kajala kutokea mbugani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Najua walio wengi mwana Has_Billion tulizoea kuona his moment Kajala akizifanya kipindi ambapo alikuwa yeye pamoja na Konde, yani Konde pamoja na Kajala, lovers kwa kifupi, yani wapendanao, wapenzi, mke na mume ambaye hajahalalishwa, lakini zaidi ni wapenzi, yani Kajala alipokuwa ni mpenzi wa Harmonize na Harmonize akiwa ni mpenzi wa Kajala. By that time tuliona miongoni mwa watu ambao walihusika sana na kusimamia hili alikuwa ni Konde ambaye aliwajibika kugharamikia karibia kila kitu ili mradi tu Kajala aweze kwenda kutalii, na walitalii kweli. Tuliona pia furaha ya Harmonize ilikuwa haielezeki namna ambavyo Kajala alikuwa ni sehemu ya warembo ambao walikuwa wanampa hiyo furaha, lakini pia tuliona Kajala namna ambavyo alikuwa na enjoy moment ambayo alikuwa nayo kipindi kile na Konde. This time Kajala amerudi tena mbugani. Mwanzoni hatukufanikiwa kuona kwa kipindi cha muda kidogo ambacho kimepita tangia Harmonize na Kajala mambo yalipokuwa hayaeleweki. And this time around, tokea kipindi ambapo Kajala pamoja na Harmonize inasemekana wamerudiana, tumeanza pia kuziona hizi moment, na ni moment ambazo hazifichiki tena, moment ambazo karibia kila mwana Has_Billion ana uwezo wa kuziona. Unaambiwa vyote vinavyofanyika hapa, anayesimamia vyote ni Konde himself, yani Harmonize ndiye inasemekana anasimamia karibia kila kitu ambacho kinaendelea. By the way, mimi kazi yangu ni kukuacha utazame lifestyle mpya ya Kajala, but this moment ambapo inaonekana ana furaha iliyo kifani. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea mbugani na namna ambavyo maisha ya Kajala sasa hivi anaendesha. By the way, pia nitakuacha na video nyingine nje ya hii, tuungane pamoja. Mwana Has_Billion, jana tulisogeza video ambayo ilikuwa inaonyesha Harmonize akiwa ameelekea Mtwara, na hakuwa yeye tu, alikuwa ni yeye na timu nzima ya Konde Gang. Lakini sio hivyo tu, mpaka gari jipya inasemekana na mwenye gari lake pia walikuwa pale Mtwara, yaani yeye na Kajala walipata nafasi ya kuweza kuelekea Mtwara. Haijathibitishwa kwa kuonekana kwenye video, lakini nyuma ya pazia, behind the scene, ndio kitu ambacho kimenilazimisha mimi kuweza kusogezea hii story kwa detail kidogo. Lakini kabla sijafanya hivyo, kama ni mara yako ya kwanza umepata time ya kuweza kututembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, ni kusisitize kuhakikisha kwamba umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha niwapeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa detail, kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa mwana Has_Billion bwana, kwenye gari ama Range ambayo Harmonize aliitumia ikiwa na plate number iliyoandikwa kwa Kajala kuelekea kule, Unaambiwa ndani ya gari inasemekana Kajala alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alipata nafasi ya kuweza kupelekwa kule, lakini pia kulikuwa kuna mambo mengi ambayo alikuwa yanaendelea, kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea. Tusiwe na maneno mengi sana, mimi acha nikuache na hii video utazame karibia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea kule Mtwara.
I can't wait to now leo pale, let's do this, let's turn on. Ndio nasemaje machizi? Kama una pikipiki yako yani wewe kimbia sasa hivi, yani njoo hujachelewa. Mafuta ya kutiki bwena, yani tunamuona meneja chopa huyo. Watu wamejaa huku, watoto wa shangani. Watoto wa Yo, unachelewa mafuta kibwena. Kama una pikipiki yako yani wewe kimbia sasa hivi, yani njoo hujachelewa. Mafuta ya kutiki bwena, yani tunamuona meneja chopa huyo. Watu wamejaa huku, watoto wa shangani. Watoto wa ndenga wamejaa. Yo, unachelewa mafuta kibwena. Kuyopa. Kibwena baba. Eh baba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.